Haya, utoe sadaka zako kwa kupenda.
Now give your alms with love.
Nimekwambia sadaka si pesa tu na nini.
I've told you alms are not only money.
Kila utumishi ufanyao kwa Mungu, hiyo ni sadaka watoe.
Any kind of servitude to God, that is an offering you're giving.
Fanya kwa kupenda.
Do willingly.
Utakuwa rafiki wa Bwana Yesu.
You'll be a friend to the Lord Jesus.
Hata leo usipokuwa na kitu, kesho utakuwa na kitu.
Whether you don't have today, you don't have something today, because our friend will command.
Maana rafiki ndiye ataamuru. Rafiki Yesu ndiye atatuombea kwa Baba Mungu.
The friend Jesus will pray for you to the Father Lord, because he is our intercessor.
Maana yeye ndiye muombezi wetu. Huyu Rimba rafiki yangu huyu analala kwa matope.
Remember my friend here, he is sleeping in a muddy house.
Oh.
Okay?
Wewe uwe rafiki wa mfalme.
If you're a friend to the king,
Mfalme wa nchi, basi mwanawe awe rafiki yako.
the king of the land, now his son to be your friend.
Sasa aulize mwanangu yuko wapi?
And ask, where is my son?
Ameenda kwa kana Rimba.
He has gone to Rimba's home.
Rimba ndiye rafiki yake.
Rimba is his friend, okay?
Anarudi jioni, umetoka wapi?
He'll come back late in the evening.
Mimi na rafiki yangu Rimba.
Where were you? I was together with Rimba.
Atatuma watumishi wake, siku kaangalieni huku mwanangu anakushinda kokote.
He'll send his servants, look where my son is.
Siku moja atatuma watumishi wake wakufuate.
One day he'll send the servants to come and follow.
Akija mumekaa kwa magogo ya miti, maana rafiki anakaa mahali popote.
You are seated on the logs because a friend can stay anywhere.
Nyumba ni manyasi, hata imeinama ya rafiki yake.
A house is roofed with the grass, but you're still staying in.
Watarudi waseme, rafiki wa huyu mwanao
They'll come back and say, the friend to your son here has no place to stay, okay?
hata hana pa kulala. Huko ashinda kwa mwanangu ni matopeni.
Where my son is staying all day, it's a muddy place, fine.
Nyumba itajengwa.
The house will be constructed.
Nyumba itajengwa.
The house will be constructed.
Nyumba itajengwa.
The house will be constructed.
Haleluya.
Hallelujah.